International and a lifelong success.
Ripoti za hivi punde zinaonyesha kuwa takriban watu milioni 320 duniani hawana makazi, huku Kenya ikikadiriwa kuwa na kati ya 300,000 hadi 500,000 ya watu wasio na makazi thabiti. Wadau wanasema ukosefu wa takwimu mpya tangu mwaka 2018 unaibua wasiwasi kuhusu juhudi za serikali kukabiliana na tatizo hilo. Seneta wa Busia Okiya Omtatah amesema hali ngumu ya uchumi umewalazimu Wakenya wengi kuishi katika mazingira duni, akiishtumu serikali kwa kupangilia vibaya matumizi ya fedha za umma. Sasa kuna wito wa kuheshimiwa na kutekelezwa kikamilifu kwa haki ya kikatiba ya kila Mkenya kupata makazi bora na yenye hadhi.
And what is called street living, because there's a small difference there. So the first step is to get adequate knowledge on what the scale of this problem in our country.
Hata hizi nyumba zikigawa, zikipewa watu bure saa hii, kama hizi nyumba zinajengwa hizi affordable housing, utahitaji kulipa stima, utahitaji kulipa maji, utahitaji kulipa nini, na kama huna uwezo wa kulipa hizo vitu, hutaweza kukaa kwa hizo nyumba. So lazima mapato, namna ya mapato ya wananchi, lazima mapato ya wananchi iboreke ili waweze kupata mapato ambayo inaweza kuwawezesha kuishi maisha ya kisasa.
Ikiwa hali yako ni hali ambayo si ya kutegemewa, ukweli ni kwamba utaelekea wapi? Mitaani. Nielekea mitaani kwa nini? Kwa vile sera na sheria ambazo zipo hazitekelezwi jinsi ambazo zinafaa fanya nini kutekelezwa. But jambo lingine ni kwamba ikiwa hauna takwimu kamili ya tatizo ambalo unalishughulikia, wewe utakuwaje na suluhisho? Takwimu ikiwa sawa, basi suluhisho litakaribia kuwa sawa.
Wadau wa sekta ya